Hii tumekutana hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na waratibu wa mradi mkubwa kabisa ambao unaitwa Elimu ya Juu kwa Mageuzi ya Uchumi, kwa maana maneno ya kigeni Higher Education for Economic Transformation. Na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawaongeza kasi ya utekelezaji. Huu mradi ni mkubwa sana, ni mradi ambao nchi imepata fedha za mkopo nafuu kutoka Benki ya Dunia takriban dola za Kimarekani milioni 900 na 495 ambao ni kama bilioni 990, na kwa rate ya leo inaweza ikawa kama trilioni 1 na kitu. Kwa hiyo ni fedha nyingi ambazo ni mkopo wa riba nafuu ambapo nchi imeamua kufanya hivyo ili kuleta mageuzi kwenye elimu ya juu, kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia ili tuweze kupata wataalamu ambao wana nyenzo kwa maana ya skills zinazohitajika katika kuchangia kwenye mageuzi ya uchumi. Na huu mradi ni wa miaka 5, ulianza 2021 na tunategemea uishe 2026. Kwa hiyo sasa hivi tupo nusu ya utekelezaji, na hivyo tumekutana hapa tuweze kufanya tathmini ya kina, tumefikia wapi, na tuweze kuona namna ya kuongeza kasi ya utekelezaji ili tuweze kufikia malengo yaliyokusudiwa katika kupata fedha hizo. Na taasisi zinazohusika ni taasisi 22, na hizi ni taasisi za elimu ya juu pamoja na elimu ya kati. Na hapa ndipo tunapata wataalamu ambao wanatakiwa wawe na weledi wa kutosha, wawe na nyenzo za kutosha kuweza kuchangia kwenye ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Na hivi karibuni tutapata ugeni pia kutoka Benki ya Dunia kuja kufanya tathmini ya kati, tunaita midterm review. Na hivyo tunahitaji kujipanga vizuri ili tuweze kuweka sawasawa kumbukumbu zetu ili tuweze kufanya vizuri katika hicho kipindi cha kutembelewa na ugeni kutoka Benki ya Dunia. Lakini zaidi ni kwamba tunaangalia mbele zaidi kwamba huenda tukaomba kupata awamu ya pili ya fedha, kwa sababu hizo fedha tulizopata awamu ya kwanza zinafanya baadhi ya mambo tu, lakini mambo ya kufanya mageuzi, maboresho ni mengi. Kwa hiyo inabidi kujipanga vizuri kama nchi ili tuweze kuendelea kupata huu mkopo wa riba nafuu ambao Mheshimiwa Rais ameamua kuchukua ili kuwekeza zaidi kwenye kuboresha elimu ya juu, na mwisho wa siku tuweze kuwa shindani katika soko la ajira, lakini tuweze kukuza, kila mmoja wetu aweze kuchangia kwenye ukuaji wa uchumi wetu. Kwa hiyo nimetoa maelekezo mahususi ikiwemo kukamilisha baadhi ya mambo ambayo hayajakamilika, ikiwemo kupitia mitaala, lakini pia mradi huu unatusomeshea vijana wengi katika elimu ya juu kwa nchi mbalimbali ambazo wakirudi tunategemea wawe na nyenzo na ujuzi ambao tunauhitaji sana katika kuchochea ukuaji wa uchumi hapa nchini. Na asilimia 75 mpaka 80 ya fedha hizi ambazo tumezikopa kutoka Benki ya Dunia ni kwa ajili ya majenzi, kwa maana ya civil work. Kwa hiyo tunaenda kuwekeza kwa kiasi kikubwa. Nimeona baadhi ya vyuo ujenzi unaendelea, na hayo yote ni katika kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia. Kwa hiyo nimetoa wito kwa waratibu wa miradi wahakikishe wanaongeza kasi ya kukamilisha michakato ya manunuzi, lakini pia waongeze kasi na umakini katika kusimamia matumizi ya fedha ili fedha hizi ziweze kutumika katika malengo yaliyokusudiwa. Na tukifanya hivyo, tunaamini kabisa kwamba tutaweza kufikia malengo yale ambayo Mheshimiwa Rais alikopea fedha hizi.
Ni mratibu wa mradi wa HEET katika taasisi hiyo, lakini nahudumu pia kama naibu makamu mkuu wa taasisi mipango, fedha na utawala. Niko hapa leo pamoja na timu ya watekelezaji wa mradi wa HEET kutoka taasisi za elimu ya juu nchini Tanzania zilizo chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Ni kikao kazi cha siku 3 ambacho kimeandaliwa na wizara yetu, na lengo likiwa ni kuja kufanya maandalizi kwa ajili ya ufanyaji wa tathmini. Ni tathmini ya kati ya huu mradi wa HEET ambao ulianza mwaka 2021 na uko chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia. Labda niseme tu kwamba mradi wa mageuzi ya kiuchumi kwa taasisi za elimu ya juu Tanzania uko chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini Ni mkopo wa serikali ya Tanzania kwa Benki ya Dunia ili kuhakikisha kwamba vyuo vya elimu ya juu nchini Tanzania vinafanya maboresho ya kiuchumi, lakini katika pia shughuli zake za ufundishaji na utoaji wa elimu ya juu. Sasa kikao hiki cha leo tunajiandaa, Benki ya Dunia watakuwa wanatutembelea mwishoni mwa mwezi huu kuja kufanya tathmini ya kati ya utekelezaji, kuona tangu tuanze tuko wapi, tumepata changamoto gani na tumefanikiwa kitu gani. Kwa tuko hapa pia sio tu kujiandaa na hilo, lakini ni fursa pia ya kubadilishana uzoefu. Kuna taasisi ambazo wamekwisha kufanya vizuri na kuna taasisi ambazo hawafanyi vizuri. Basi uzoefu huu utakaobadilishana utatusaidia tuwe na kauli moja au na nguvu moja katika kuhakikisha kwamba malengo ya mradi huu yanafikiwa na nchi yetu kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inayaona yale matokeo chanya. Lakini katika mkutano huu wa siku tatu, mgeni rasmi siku hii ya leo amekuwa ni naibu katibu mkuu anayeshughulikia sayansi, teknolojia na ubunifu kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Daniel Mushi. Katika ufunguzi wake ametupa maelekezo ya vitu vya kufanya. Cha kwanza, ameomba taasisi zote ambao tunatekeleza mradi huu wa HEET tujipange vema, tuandae taarifa zilizo sahihi ili watakapofika waweze kuona. Na katika kuandaa hizi taarifa sahihi tuweke vizuri sana matokeo chanya ambayo tumeyapata, lakini na changamoto ambazo tumezipata ziwe ni zile ambazo mfadhili wetu Benki ya Dunia anaweza akazifanyia kazi, na tusitumie fursa ile kuongea vitu vingine ambavyo ni nje ya matatizo ambayo Benki ya Dunia wanaweza wakatatua. Lakini kitu kingine kizuri ambacho amesisitiza pia, ameomba taasisi zote tujiandae. Yumkini hawa wanaokuja kutoka Benki ya Dunia hawatapita taasisi zote, watachagua, lakini kaomba kila taasisi ya elimu ya juu inayoshughulikia mradi huu wa HEET tujipange vema.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.